Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ikiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Agosti 9 siku ya Jumamosi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi lenye habari kubwa ya kipaumbele. Inaanza na habari inayosema agizo la Rais Samia kwa vigogo kilimo. Agizo la Rais Samia kwa vigogo kilimo. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Mwananchi ukurasa wa pili. Lakini mambo haya kunyanyua mashindano ya urembo. Mambo haya kunyanyua mashindano ya urembo. Lakini uchukuaji fomu ya urais shughuli yaanza. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi, habari kubwa kabisa nasema uchukuaji fomu ya urais shughuli imeanza. Samia Nchimbi kufungua pazia uchukuaji fomu ya urais, makamu rais, tume ya uchaguzi na Kisabia na Kunje wamo wengine kwenye foleni. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Ndugai alikuwa baridi vuguvugu na moto vile vile. Hiyo ni habari ukurasa 4 mpaka ukurasa 5 inasema Ndugai alikuwa baridi vuguvugu na moto vile vile. Lakini familia ya kada iliyotoweka Sirari ya komana polisi. Familia ya kada aliyetoweka Sirari ya komana polisi. Hatima kurejea no reform no election ya Agosti 18. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa wa mbele. Lakini tukiangazia gazeti lako la Habari Leo lenye asubuhi ya leo linaandika Ndugai kuagwa kitaifa kesho bungeni. Ndugai kuagwa kitaifa kesho bungeni, habari hii ukurasa wa 3. Lakini ukurasa wa 20 viongozi 32 amkosi matatani kuchezea mzani wa pamba. Na Samia aweka rekodi mafanikio kilimo. Samia aweka rekodi mafanikio kilimo, bajeti mikopo mbolea ruzuku masoko ya kipaisha. Lakini anika mikakati mipya, ataka achangie 10% ifikapo 2030. Ataja sababu kutenga fedha nyingi umwagiliaji. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Hiyo ni Samia aweka rekodi mafanikio kilimo. Lakini Kabudi aipa bodi TCN vipaumbele 10. Kabudi aipa bodi TCN vipaumbele 10. Lakini kufungua pazia fomu za urais ni leo. Kufungua pazia fomu za urais ni leo. Lakini mpango wa teknolojia za 88 zifike kila kata. Moyo ni mpango wasema teknolojia za 88 zifike kila kata. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti lako la Zanzibar Leo asubuhi ya leo lenye inaandika vijana jitoweni kujenga nchi. Huyu ni Waziri Tabia asema vijana jitoweni kujenga nchi. Lakini Dr. Samia tumeelekeza nguvu kilimo cha umwagiliaji. Huyu ni Dr. Samia asema tumeelekeza nguvu kilimo cha umwagiliaji. Na Dr. Samia kuchukua fomu ya urais leo. Lakini ulimwengu wapinga Israeli kuikalia Gaza. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema Waziri Sharifu, waandishi jikiteni kuripoti maeneo maalum. Hilo ni gazeti lako la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele. Lakini bado kuna habari ndani ya gazeti lako la Nipashe linaandika Samia na Nchimbi kuchukua fomu kesho Ineki. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe nasema Samia na Nchimbi kuchukua fomu. Hiyo ni habari inapatikana pia ukurasa wa mbele wa gazeti lako la Nipashe. Lakini kuna habari inayosema radi yaua watoto wawili Mwanza, mmoja ajeruhiwa. Radi yaua watoto wawili Mwanza. Lakini kafu yapitisha majina wagombea urais, yafukuza wanachama 7. RC Malima azishauri halmashauri kuweka mikakati ya kupambana na kuelekea Kwale. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Lakini ndege nyuki 101 kutumika udhibiti visumbufu vya mimea. Macho masikio Dodoma, Dr. Samia kuchukua fomu. Macho masikio Dodoma, Dr. Samia kuchukua fomu. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana sasa na gazeti la Nipashe, tuanze kuangazia sasa ndani gazeti lako la Mtanzania leo linaandika Rais Samia afurahishwa na mageuzi ya kilimo TADB, Awapongeza kwa kuwakomboa vijana wanawake kwa mikopo. Lakini TADB mdhamini mkuu 88 hadi 2030. Nyabundege aweka wazi mabilioni yaliyotolewa na Rais Samia miaka 4. Lakini kuna habari inayosema Dr. Samia Nchimbi kuchukua fomu INEC leo. Lakini mahakama ya amuru Lungu kuzikwa Zambia. Wanachama wa CUF wafutwa wanachama kwa kuzichapa mkutanoni. Hilo ni gazeti lako la Mtanzania leo kwenye kurasa za mbele, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti lako Raia Mzalendo, ukweli na uwazi, linaandika Ndugai kuagwa kesho viwanja vya Bunge. Ndugai kuagwa kesho viwanja vya Bunge. Lakini kuna habari inayosema INEC yatangaza ratiba ya wagombea kuchukua fomu. INEC yatangaza ratiba ya wagombea kuchukua fomu. Lakini CUF kutangaza wagombea uraisi. CUF kutangaza wagombea uraisi. Rais Samia aipa kongole TADB kwa kazi nzuri. Rais Samia aipa kongole TADB kwa kazi nzuri. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako Raia Mzalendo ukurasa wa mbele. Lakini aipongeza kwa kukopesha maelfu ya wakulima, wafugaji na wavuvi. TADB ya mdhamini mkuu 88 mpaka 2030. Lakini amshukuru Rais Samia kwa kumwagia mabilioni. Lakini Nyabundege asema miaka 4 ya Rais Samia imekuwa ya maziwa na asali kwa TADB. Hilo ni gazeti lako Raia Mzalendo ukurasa wa mbele. Lakini bado kuna habari inayosema Ndugai kuagwa kesho viwanja vya Bunge. Ndugai kuagwa kesho viwanja vya Bunge. Hilo ni gazeti lako Raia Mzalendo. Lakini habari kubwa ni uchukuaji wa fomu leo kwa wagombea mbalimbali. Hayo ni INEC yatangaza ratiba. Lakini gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge linaandika Sheikh Mustafa aonya kubezwa kwa marehemu. Sheikh Mustafa aonya kubezwa kwa marehemu. Lakini ofisi ya makamu wa rais yaanza kutekeleza maelekezo ya Rais Dr. Samia. Lakini kuna habari kubwa inayosema Samia kufungua pazia INEC leo kuchukua rasmi fomu ya urais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Balozi Nchimbi makamu wa rais. Lakini Dodoma kupamba na shamra shamra kila kona kuzungumza kwa wana CCM makao makuu ya CCM. Lakini Dr. Samia tumeweka fedha katika umwagiliaji kikabila kukabiliana na tabia ya nchi. Hilo ni gazeti lako la Machinga sauti ya wanyonge ukurasa wa mbele. Lakini tukiachana gazeti lako la Machinga, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa linaandika Dr. Samia kuchukua fomu ya urais INEC leo. Lakini Shekhe wa Dodoma awataka wa Tanzania kuacha kubeza marehemu. Lakini ofisi ya makamu wa rais yaanza kutekeleza maelekezo ya Rais Dr. Samia. Lakini haitaka inaimri iendelee kufanya kazi kuwafikia wakulima. Lakini askari NCAA watakiwa kuzingatia weledi katika kazi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana sasa na kurasa mbele, tuangazie kwenye michezo na burudani, na gazeti lako la Mwanahabari ndio tunaanza nalo kwenye kurasa wa michezo. Linaandika Fadu full shangwe kambini Misri. Fadu full shangwe kambini Misri. Lakini Nyota Stars watabiriwa kuuzika baada ya chani. Nyota Stars watabiriwa kuuzika baada ya chani. Lakini kocha Yanga koshwa na mazoezi. Kocha Yanga koshwa na mazoezi. TFF yatozwa milioni 25 na CAF. Lakini Ali Salim azumiza vichwa timu za ligi kuu. Ali Salim aumiza vichwa timu za ligi kuu. Lakini wanamichezo Kilombero wafurahia ushindi wa Asenga. Hilo ni gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tuangazie sasa gazeti lako la Habari Leo na lenyewe kwenye michezo linaanza na habari inayosema piga hao Madagascar. Hiyo ni habari inaanza nayo inasema piga hao Madagascar. Malima aiona mbali Taifa Stars. Lakini Afrika Kusini yaipunguza kasi Algeria. Mwana FA AY kulipwa bilioni 2.1. Mwana FA na AY kulipwa bilioni 2.1. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Habari Leo, tuangazie Zanzibar Leo linaandika Simba Day kitendawili. Simba Day ni kitendawili. Yanga kufanya mkutano mkuu Septemba 7.
Yanga kufanya mkutano mkuu Septemba 7. Taifa Stars kuikabili Madagascar leo. Hilo ni gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye kurasa za michezo, huku gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge linaandika Wafaransa matumaini kwa Samatta. Wafaransa matumaini kwa Samatta. Lakini Simba yatisha ubora wa viwango bara la Afrika. TFF yatoa mwongozo kwa mashabiki chani. Rahim aanza mazoezi El Ghaza ya Misri. Hilo ni gazeti lako la Wamachinga kurasa za michezo. Lakini tuangazie sasa gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti linaandika Stars kanyaga twende zetu robo. Stars kanyaga twende zetu robo. Ibenge anza kuona mwanga sababu kipa Simba kutoenda kambini. Hilo ni gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini kwa hizi mbinu za Folz mjipange. Shabalala amliza Mtunisia. Lakini Mula nyakati ngumu hazipiti watu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini habari kubwa ni kwa hizi mbinu za Folz, kocha mkuu wa Yanga mjipange. Na gazeti letu la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.